Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Hebu kama una amani nipungie mkono namna hii. Haleluya kanisa la Bwana. Siku ya leo ni siku ya njema tena mezani pa Bwana. Bwana ametujalia mimi na wewe tuwepo ibadani kwa ajili ya kujifunza maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu la kijana na hatima yenye utukufu wa kimungu. Kijana na hatima yenye utukufu wa kimungu. Lengo letu sisi, mwisho wa kila mmoja uwe na utukufu wa kimungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema utukufu ni mafanikio. Tunaposema utukufu ni mafanikio. Tunaposema utukufu ni kushinda zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Badili mtazamo, penda maarifa, badili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuseme kwa pamoja, badili mtazamo, penda maarifa, badili hatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunabadilisha mtazamo mbovu tuliokuwa nao na kuyapenda maarifa ambayo Mungu anataka tuyapate. Na baada ya kuyapata yale maarifa ambayo Mungu ameyakusudia, hatima zetu zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele kikuu au kiini cha somo la leo ni kutambua moyo na kuutunza. Tutakwenda kujifunza juu ya moyo, kutambua moyo na kuutunza. Kutambua moyo na kuutunza. Kila mwanadamu ana moyo. Kila kiumbe kina moyo. Moyo ni kiungo muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Kinapokea na kusafirisha na kusukuma damu katika sehemu zote za mwili. Moyo ni kiungo muhimu sana katika maisha ya kiumbe hai. Kila kiumbe hai kina moyo ambao unahusika kwa mwanadamu na kusukuma damu katika sehemu mbalimbali za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika ulimwengu wa roho, moyo ni makao ya Mungu. Mungu anakaa ndani ya mtu kupitia moyo. Mungu anapokuja kuketi ndani ya mtu, hakai kwenye miguu, bali anakaa kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tutambue huu moyo na tutambue namna ya kuutunza moyo. Kwa nini tutambue na kwa nini tutunze? Kuna umuhimu ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utendaji kazi katika moyo. Katika moyo zipo shughuli mbalimbali zinatendeka. Katika moyo yapo mambo mbalimbali, yapo mambo tofauti tofauti yanatendeka. Yapo mambo tofauti tofauti yanafanyika katika moyo. Jambo la kwanza, kama tulivyosema, uhusika na kusukuma damu katika sehemu za mwili. Moyo husukuma damu katika sehemu za mwili. Jambo lingine, moyo huhusika na hisia, kupenda. Kupenda. Mtu anaposema ninakupenda, moyo ndio umehusika kukupenda wewe. Kwa hiyo katika moyo shughuli nyingine inayofanyika ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 22 mstari ule wa 37. Mathayo 22:37, neno la Bwana linasema, Mathayo 22 mstari ule wa 37. Neno la Bwana linasema, akawaambia, mpendane, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Maana yake ni nini? Maana yake mchakato mzima wa upendo unafanyika kwenye moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchukia, katika moyo kuna kuchukia. Ndani ya moyo kuna kuchukia. Mtu anapokuchukia ni hisia kutoka ndani ya moyo. Ni shughuli inayotendeka katika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni msamaha. Shughuli nyingine inayofanyika katika moyo ni msamaha. Msamaha, maumivu, maamuzi na mchakato wa mawazo. Maamuzi ya mtu kabla hajafanya, moyo unaamua. Mawazo yale tunayoyawaza yanaanzia ndani ya moyo. Ndio maana maandiko ya Bwana ya Mungu yanasema moyo uwazao mawazo mabaya Bwana anauchukia. Maana yake katika moyo kuna mawazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho, shughuli zinazotendeka katika moyo, jambo la kwanza ni madhabahu ya Mungu. Mungu anakaa ndani ya mtu kupitia moyo. Madhabahu ya Mungu inajengeka ndani ya mtu Moyo. Manake moyo wa mtu ukiharibika, madhabahu ya yeye na Mungu imeharibika. Yesu atusaidie sana. Moyo wa mtu ukiharibika, madhabahu ya yeye na Mungu imeharibika. Mahali ambapo Mungu anakaa na kutenda shughuli kwa mtu ni ndani ya moyo. Moyo ukiharibika, madhabahu ya Mungu imeharibika. Na madhabahu ya Mungu ikiharibika, hakuna ibada tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo ni sehemu ya ibada. Tunapomwabudu Mungu na kumsifu, ibada inaanzia kwenye moyo. Shughuli ya ibada inafanyika kwenye moyo kwa sababu moyo ni madhabahu ya Mungu. Moyo ukiharibika, madhabahu ya Mungu ndani ya mtu imeharibika. Maana yake madhabahu ya Mungu ikiharibika, maana yake Mungu haketi ndani ya huyo mtu tena. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutunza moyo. Kuna umuhimu wa kutunza moyo kwa sababu ni madhabahu ya Mungu. Tuna sura ya 4 mstari wa 23, aliyefika na asome. Mithali 4:23.
Mithali 4:23, neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko,
Naam. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
maana ndiko zitokako chemchemi.
maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Wanadamu tumejisahau, watu wa Mungu tumejisahau, tumekalia kuyalinda magari, tumekalia kuyalinda madaftari, tumekalia kulinda mali na pesa tulizozikuta katika dunia hii. Neno la Bwana linasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana katika moyo ndiko chemchemi za uzima zinatoka. Maana katika moyo hatima yenye utukufu ndio inatoka. Maana katika moyo hali ya kufanikiwa inatoka. Tunaposema chemchemi za uzima ni mafanikio anayopata mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake moyo ukiharibika, moyo ukiumizwa, moyo ukiharibika, moyo ukichakaa, moyo ukichezewa ukawa mbovu, hakuna chemchemi ya uzima itakayotoka ndani ya ule moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaelewana tu watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Jiulize, unalinda mangapi? Unalinda vipi? Tumekuwa tukiwalinda wazazi, tunaingia kwenye maombi, tunaombea wazazi, tunaombea chuo, tunaombea wakufunzi, tunasahau kuombea mioyo yetu. Moyo ni madhabahu ambayo Mungu anaketi. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na utendaji kazi huo wote ambao tumeuzungumza unatendeka katika moyo, pia moyo unahusika kumdanganya mtu. Moyo unahusika kumdanganya mtu. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ya 17 mstari ule wa 9. Yeremia 17 mstari ule wa 9. Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 9. Neno la Bwana linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tumekuwa tukidanganyika katika maisha. Chanzo kikubwa cha udanganyifu kuingia katika maisha yetu ni moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiutunza na kulinda moyo wako, hakuna udanganyifu ambao utakuja juu yako. Tumekuwa tukiharibikiwa mioyo yetu na kudanganywa kwa sababu tumeshindwa kuitunza na kuilinda mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia shetani anaachilia vita kubwa sana katika moyo, kwa sababu anajua ndani ya moyo ndiko chemchemi ya uzima inatoka. Ndani ya moyo ndiko kuna mafanikio ya mtu. Ndani ya moyo ndiko kuna utukufu na hatima yenye nguvu ya mtu. Kwa ili kuharibu maisha ya mtu, shetani anaanza kuharibu moyo polepole. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaumizwa na wazazi, unaumizwa na marafiki, unaumizwa na majirani, moyo unachezewa chezewa na shetani. Malengo ni kuiharibu madhabahu ya wewe na Mungu ili ukose mahali pa kukaa. Moyo ni sehemu ambayo Mungu anakaa. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Neno la Mungu linasema, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisahau mtu wa Mungu. Linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalinda, maana ndani ya moyo zinatoka chemchemi za uzima. Mambo yanayochangia kuharibika kwa moyo. Mambo yanayochangia kuharibika kwa moyo. Moyo unaharibika. Jambo gani, mambo yapi yanasababisha moyo kuharibika? Jambo la kwanza, Information, taarifa unazozipokea na kuzitoa, taarifa unazozipokea na kuzitoa ndizo zinachangia moyo wako kuharibika. Tumekaa katika mabaraza ya watu wenye mizaha, tumekaa katika sehemu za watu wanaongea mambo ya ajabu ajabu, tumeingiza taarifa mbovu katika fahamu zetu, tukaharibu moyo wetu. Moyo unaharibiwa na taarifa zinazoingia na kutoka ndani ya mtu. Kwa jambo la muhimu ni kuwa makini na taarifa. Angalia mazingira uliokaa, ni taarifa gani zinaendelea kuzungumzwa pale, ni mazungumzo gani yanaendelea katika lile eneo. Afu jiulize, je, yanajenga moyo wangu au yanabomoa moyo wangu? Taarifa. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33, Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wakorinto wa kwanza 15:33. Maana yake tabia njema inayoharibiwa ni katika moyo. Mazungumzo mabaya yanayoendelea katika kundi fulani, unaharibika moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ni maamuzi mabaya. Maamuzi mabaya. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 16 mstari ule wa kwanza, Waamuzi 16 mstari wa kwanza, Samsoni alifanya maamuzi, akampenda Delila binti wa Kifilisti. Matokeo yake madhabahu ya Samsoni na Mungu ikaharibika kwa sababu ya maamuzi mabaya aliyoyachukua. Maamuzi mabovu yanaharibu moyo. Maamuzi mabaya katika kuchagua urafiki. Somo lililopita tuliangalia marafiki, tukaangalia aina tatu za marafiki. Tuliangalia aina nne: rafiki wa kweli, rafiki mwingine, rafiki wa muda, rafiki anayekuja kwa ajili ya kupata kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosea kufanya maamuzi katika kuwapata marafiki, ukikosea kufanya maamuzi katika maisha yako, utaharibu moyo wako. Moyo unaharibiwa na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ni chuki na kinyongo. Chuki na kinyongo. Hebu nisaidie kitambaa pale. Nisaidie kitambaa pale, kuna kitu Mungu amenikumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kipo kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni kama moyo wa mtu. Huu ni kama moyo wa mtu. Unauona ulivyo? Uko free, hauna kitu. Umenyoka vizuri kabisa. Huu moyo hauna chuki, unasamehe, unafurahi, unaimba, unamtumikia Mungu. Moyo uko vizuri. Ukaenda nyumbani, baba akakukwaza, ukaweka fundo, baba amenikwaza. Ukamfungia fundo baba. Baba amenikwaza. Bwana Yesu atusaidie sana. Utanielewa tu. Ukafunga fundo, babangu afanyeje? Amenikwaza. Unaona? Rafiki yako shuleni akakukwaza, naye ukamfungia fundo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaenda ukapita njiani jirani au mtu mwingine akakukwaza, naye ukaweka fundo. Umeenda endelea, umeendelea maisha, umefika chuo, umekwazika, unaweka fundo. Kila ukikwaza wewe unaweka fundo. Unaona moyo unavyofikia? Huyu mtu hata akijikwaa chini anakufa. Moyo umeharibika. Na ndio maisha ambayo tunayo sasa hivi. Mioyo imekwisha kuharibika, imekuwa midogo sana. Tumekosa hali ya kusamehe. Tumekuwa watu wa kuweka chuki na vinyongo. Matokeo yake moyo unakuwa mfumo kama huu. Moyo uliokuwa vizuri wazi mbele za Bwana, unajimimina, unamwomba Mungu kwa amani, leo unamwomba Mungu kwa vinyongo. Moyo huu ni ngumu kuifikia hatima yenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ni kukosa ibada na neno la Mungu. Ukikosa ibada na neno la Mungu inapelekea moyo kuharibika. Kukosa ibada na neno la Mungu. Jambo jingine tunaweza tukasema mahusiano yaliyovunjika. Tumekuwa tukitengeneza mahusiano ya kirafiki. Wengine wamefikia umri wakatengeneza mahusiano ya uchumba, mahusiano ya aina tofauti tofauti, ya baba na mama. Wengine wametamkiwa na wazazi wao, kuanzia leo wewe sio mtoto wangu. Kuanzia siku hiyo akaumia ndani ya moyo wake. Ile kuumia moyo ikampelekea kukosa hatima yenye utukufu. Mahusiano yaliyovunjika ukiyabeba katika maisha yako ukaendelea kutembea nayo, yatakuumiza, yataushambulia moyo kila siku. Matokeo yake hautoifikia hatima yenye utukufu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Watu wa Mungu tunaelewana? Punga mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ni tunaweza, yaani unaona ni kiungo cha kawaida tu, lakini ndani ya moyo kuna siri kubwa sana. Tunaposema madhabahu ni sehemu ambayo Mungu anakaa, anafanya shughuli zake zote katika moyo wa mtu. Nimemwona Mungu katika maisha yangu. Unamuona Mungu, umewezaje kumwona? Kwa sababu amekaa katika moyo. Lakini moyo ukiharibika, hata Mungu anaondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kukumbuka, jukumu la kuandaa na kuutunza moyo ni la kila mmoja. Hakuna atakaye kuja kukutengenezea moyo wako, hayupo. Ukisoma kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Moyo sikuandalii mimi, moyo wangu ninauandaa mimi mwenyewe. Ndivyo ilivyo hata kwako. Moyo mwenye jukumu la kuandaa na kutunza ni wewe mwenyewe, na mwenye jukumu la kuua na kuharibu moyo ni wewe mwenyewe. Ni muhimu kuutunza na kuulinda moyo ili hatima yetu tuweze kuifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili la kukumbuka, kuwa mwaminifu na tunza moyo wa mtu pale mtu anapokuamini na kukupa thamani katika moyo wake. Mtu akikupa thamani, naposema thamani unanielewa, akikupandisha, akakufanya kuwa mtu katika maisha yake, akasema Daniel, it is my friend, Benjamin ni rafiki yangu, mwenyekiti ni rafiki yangu, amekupa thamani katika maisha yake. Kuwa makini na utunze ule moyo, kwa sababu kama ukiuchezea na kuuharibu utadaiwa na itapelekea hata hatima yako hautaifikia. Tumekuwa tukiumiza mioyo ya watu wengi kwa kuhisi tu ni kawaida ya maisha, lakini baadaye kuna kudaiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, tunza moyo wa mtu, tunza moyo wako. Mtu akikupa thamani katika maisha, hakikisha unaitunza ile thamani. Tulisema kwenye somo la urafiki, tulisema kwamba hakikisha unailinda unaipandisha thamani ya rafiki yako kila siku. Kila siku ipandishe thamani ya rafiki yako. Ukiwa katikati ya watu mzungumzie vizuri. Ukiwa katikati ya watu msemee vizuri. Unapotoka mbali na yeye msemee vizuri. Sio unamsemea tu vizuri pale akiwepo, huyu yuko vizuri rafiki yangu. Afu akienda kule, yule hamna lolote. No. Ukiharibu moyo wa mtu utadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunza moyo wako. Linda moyo wako. Kuna chemchemi za uzima katika moyo. Mungu anakaa katika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Rabatatesika. Mungu anaketi katika moyo. Tufanye nini ili tuweze kutunza moyo? Mambo gani tuyafanye ili kulinda moyo wetu? Shauku yetu kubwa katika maisha ni kuhakikisha mioyo yetu inakuwa salama, ni kuhakikisha madhabahu ya Mungu ina be saved. Rikarabasika. Tunafanya nini? Samehe. Samehe, usiweke kinyongo. Samehe kila anayekukosea. Rikatatasika. Samehe kila anayekukosea. Usiweke kinyongo, usihesabu mabaya. Usihesabu mabaya. Neno la Bwana linasema upendo unavumilia, upendo hauhesabu mabaya. Samehe kila anayekukosea. Jambo lingine, tengeneza amani ya moyo. Jitengenezee amani mwenyewe katika moyo wako. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana linasema kuwa na amani na kila mmoja. Yaani jitahidi kutengeneza amani na kila mmoja. Weka, hakikisha una amani. Ukiona mtu umemkosea, hata kama amekukosea yeye mwenyewe, shuka mbele zake. Usikupende tu kila muda mtu anakuomba msamaha. Kuna wakati mwingine wewe mwenyewe shuka, mwambie forgive me, I gonna need to change, na ubadilike. Kuna chemchemi ya uzima. Naposema chemchemi, sidhani kama unanielewa, ila naamini Bwana atakuelewesha. Kila kitu kinacho, mafanikio yote yale ni chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi maisha ya ibada, penda ibada, ishi maisha ya ibada, utautunza moyo wako. Msifu Mungu, mwimbie Mungu, mtolee Mungu sadaka.
Soma neno la Mungu, weka neno la Mungu ndani, usiweke maneno ya watu. Amesema hili, amesema hili. No, weka neno la Mungu.
Amen.
Pata muda, weka neno la Mungu katika moyo wako, moyo utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mkweli na muwazi. Naposema ukweli, ukiona mtu amekukosea usitunze, mwambie, my friend, in here you are gone wrong. Forgive me and me I forgive you. Usikubali kukaa na kinyongo. Bwana ameniagiza kitu kimoja katika somo la leo. Tusome kitabu cha Kutoka sura 25 mstari ule wa 8. Bwana aliponipa somo hili akaniagiza nije niseme na kanisa la Bwana. Akanipa kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa 8. Ambalo neno la Bwana linasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujafika, naomba usome Kutoka.
Kutoka 25 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, nao na wanifanyie patakatifu, ili nipate kukaa kati yao.
Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Tumfanyie Bwana patakatifu. Mtengenezee Mungu moyo wako. Hilo ndio agizo. Utengeneze moyo wako vizuri, Bwana anakuja kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Tengeneza moyo wako. Jukumu la kutengeneza na kuandaa moyo ni la kwako mwenyewe, sio la kwangu. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Zingatia mambo mawili: andaa moyo wako vizuri na tunza moyo wa yule aliyekupa thamani katika maisha. Wapo watu wametuamini na kutupa thamani. Usiitumie thamani kama udhaifu,